Andika kichwa cha somo kinachosema kiongozi mkuu wa wokovu kwa njia ya mateso. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa kwanza, Biblia inasemaje? Nisome kwa sauti.
Nitasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Sura ya 4 mstari wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Nisome.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
Kuteswa kwa namna gani? Yesu ni mfano. Yeye aliweza kuteseka katika mwili ili atuokoe sisi. Sasa kitabu cha Petro kinasema ili na sisi tutoke katika hayo mateso, ni lazima tuwe na silaha ya nia ile ile. Sema silaha ya nia ile ile.
Silaha ya nia ile ile.
Rudia tena.
Silaha ya nia ile ile.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba na sisi leo tukubali kuteseka kwa ajili ya Yesu. Tukubali kuteseka kwa ajili ya Yesu. Sio tuteseke na magonjwa, sio tuteseke na nguvu za wachawi, sio tuteseke na mizimu ya kiukoo. Tuteseke kwa ajili ya Kristo. Yesu alivaa nia ya kuteseka ili sisi tutolewe katika mateso ya kibinadamu.
Amen. Amen.
Lakini mateso ya Injili, mapito ya Injili, hayo Yesu hakuyachukua, akatubakishia. Sema amen. Na yeyote anayekubali kuteseka kwa ajili ya Yesu, anakubali kuteseka kwa ajili ya Injili, anakuwa salama katika maisha yake.
Amen.
Ulinzi unakuwa maishani mwake.
Amina.
Kinachotokea ni kwamba tunabadilishana. Sema tunabadilishana.
Tunabadilishana.
Yesu aliteseka katika maisha kwa ajili ya maisha yetu ili atutoe katika dhambi. Leo hii tunateseka kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili, ili wengi waokolewe kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Ungemchapia Yesu makofi ya nguvu zaidi. Sema amen kubwa.
Amen.
Huwa anashangaa sana, mtu anaweza kuwa ameokoka vizuri kabisa, yaani watu tu kumsema vibaya anaacha wokovu. Sio amepigwa, hajapigwa, kasemwa tu. Yaani watu wamenisema, anaacha, anamwacha Yesu, anasema mimi wokovu siwezi kuendelea nao. Au watu wananiangalia vibaya. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajui, hawatambui ya kwamba mateso ya Yesu Kristo bado yanaendelea katika maisha yetu, hasa tuliookoka. Hujasema amina kubwa.
Amen.
Lakini sisi hatuna mateso ya magonjwa. Mateso ya magonjwa Yesu aliyachukua.
Amen.
Sisi hatuna mateso ya kulogwa na wachawi, maana wachawi hawatuwezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Wachawi hawatuwezi kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema hata kama wewe walikuloga, nasema hawatakuweza kwa sababu uko kwenye madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Hatuna mateso kama hayo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi mwenyewe namshukuru Yesu kwa neema yake amenisaulisha magonjwa yote ya duniani.
Amen.
Lakini nayo mateso ya Injili
Amen.
yale yapo.
Amen.
Usiku na mchana tunapambana kwa ajili ya Injili. Neema ya Yesu iwafikie wengi, watu waokolewe, watu wafunguliwe, watu watolewe katika vifungo mbalimbali. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni wengi wanaoitwa Wakristo, lakini ni wangapi waliokubali kuwekeza kwa Kristo?
Amen.
Unaweza kuwa Mkristo lakini hujawekeza kwa Kristo. Na unaona, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usiogope, usiogope. Mtu yeyote anayewekeza kwa Kristo, anayewekeza kwa Yesu, anaweza kuwekeza alafu akaona misukosuko, akaona vita. Ngoja nikwambie, yale ni maroho ya mashetani, hayataki wewe ujenge ufalme wa Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Dawa ni kuendelea.
Amen.
Mwambie mwenzako, dawa ya wokovu ni kuendelea.
Dawa ya wokovu ni kuendelea.
Mbona unatamka kama uko mbali sana? Watu wengi wanataka Yesu atengeneze njia, wao wakiwa wamebadilisha njia. Usibadilishe njia ili Yesu akutengenezee njia.
Amen.
Rudia nilichosema.
Usibadilishe njia ili Yesu akutengenezee njia.
Unatakiwa hata kama ni pori, tembea namna hiyo katika wokovu. Lile pori itakuja kuwa barabara ya mafanikio katika maisha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilipokuja kuanzisha na kufungua kanisa hili na kuanza huduma, nilikuta huku mamiti tu, hakuna, ni ndege tu analia chui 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 chui, hakuna nyumba unaiona iko kule kule, hakuna umeme, pori. Yesu akaniambia hapo ndo utaweka madhabahu. Sasa mbona hakuna watu huku? Yesu akaniambia utaanza mwenyewe. Tukaanza kufyeka visiki. Ilikuwa bonge la pori. Unajua pori? Pori kweli kweli. Ndio maana kuna msemo mmoja unasema out of mind, out of sight, out of mind. Yaani mwanadamu kila asichokiona pia hata kwenye ufahamu na kwenye akili hakipo kwake. Yesu akawaagiza Musa kwamba wasiangalie walivyong'atwa, waangalie nyoka ya shaba.
Amen.
Yaani unasikia maumivu lakini wewe unamwangalia tu Yesu namna hii. Unatazama Yesu, unamtazama Yesu.
Amen.
Ngoja nikwambie, kile kilichokuwa kinakutesa kitayeyuka kama barafu.
Amen.
Kitaondoka kama barafu.
Amen.
Kwa sababu kilichokuwa kinaleta vita kwako, wewe ulikuwa ukiangalia, ulikuwa unamtazama Yesu.
Amen.
Ulikuwa unaangalia uwezo wa Yesu.
Amen.
Ulikuwa unaangalia nguvu ya Yesu.
Amen.
Sema nimetoka katika mateso.
Nimetoka katika mateso.
Sema nimetoka katika mateso.
Nimetoka katika mateso.
Sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29, tusome pale. Wafilipi sura ya kwanza mstari ule wa 29. Kuna kitu pale ambapo utakielewa na utakifahamu ya kwamba Yesu tumepewa, Bwana Yesu Kristo tumepewa si kumwamini tu, lakini pia na kuteswa kwa ajili yake.
Nitasoma Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29 kwa jina la Yesu.
Ndiyo, soma.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Umeona? Si kumwamini tu, bali na kuteswa kwa ajili yake.
Yake.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia aliitwa Epafrodito. Sema Epafrodito.
Epafrodito.
Sema tena Epafrodito.
Epafrodito.
Huyu mtu alimtumikia Yesu mpaka ilifika mahali Biblia inasema aliponza roho yake akikaribia kufa. Yaani aliponza roho yake. Kwa maana gani? Wakati anamtumikia Yesu alikutana na vikwazo mbalimbali, Lakini hakuogopa vile vikwazo, alikuwa yuko tayari kusonga mbele.
Amen.
Katika Pasaka hii, sema katika Pasaka hii,
Katika Pasaka hii
watu wanawaza vile Yesu alivyoteswa. Hii alichapwa fimbo, aligongwa misumari. Wewe leo unachapwaje fimbo katika Injili? Unachomwaje misumari katika kuitumikia kazi ya Yesu ya Injili? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tusikae kusema Yesu ameteseka, Yesu ameteswa, tunaulia na kuhuzunika. Tujiangalie sisi, tumebebaje mateso ya Yesu katika kuifanya kazi yake. Yeye anaitwa kiongozi mkuu wa wokovu kwa njia ya mateso.
Amen.
Sema kiongozi mkuu
Kiongozi mkuu wa wokovu
wa wokovu kwa njia
kwa njia ya mateso.
kwa ajili ya Kristo. Yesu ameniweka katika madhabahu kwa kazi moja,
Amen.
nikuombee utoke katika mateso ya kidunia, lakini ubaki na mateso ya kutumikia Yesu.
Amen.
Mateso maana yake ni nini? Kutesekea. Ni wachache wanaokubali kutesekea Injili.
Amen.
Watu ni wazoefu kutesekea watoto. Mtu akiona hapa watoto wake hawawezi kula, yuko tayari hata akapandishe wazungu mlimani, ijapokuwa ni mwanamke, afanye kazi kwa nguvu zote, hata anyanyue tu mbebe mizigo tu, akisha watoto wake wamekula. Yuko tayari kuteseka ili watoto wake wale. Yuko tayari kuteseka, lakini awe ameolewa, awe na mke, awe na mume, awe na familia, yuko tayari kuteseka. Nani yuko tayari kuteseka ili mradi tu aone Yesu ametukuzwa, ili mradi tu aone kwamba Yesu ameinuliwa, ili mradi tu aone injili ya Yesu inasonga mbele?
Amen. Amen. Amen.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Narudia tena, katika Pasaka hii jitafakari. Kama una mateso ya kibinadamu, yakatae kwenye maisha yako.
Nakataa kwa jina.
Lakini Yesu ametuachia mateso yake, mateso ya kiinjili.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Paulo akasema, Galatia sura ya kwanza mstari wa 6, tunaona pale Paulo anasema ya kwamba injili yoyote ikihubiriwa isiyokuwa ya Kristo, awe ni malaika awe ni mwanadamu, amelaaniwa. Injili yoyote inayohubiriwa ambayo sio ya Yesu Kristo, hiyo injili imelaaniwa. Kwa nini? Maana yake aliyechukua mateso yetu ni Bwana Yesu Kristo. Leo unahubiri injili ipi? Injili ipi unaohubiri? Yesu Kristo ndio injili. Piga kelele sema Yesu Kristo ndio injili.
Yesu Kristo ndio Injili.
Piga kelele sema Yesu Kristo ndio injili.
Yesu Kristo ndio Injili.
Piga kelele sema Yesu Kristo ndio uzima.
Yesu Kristo ndio uzima.
Piga kelele sema Yesu Kristo ndio amani yetu.
Yesu Kristo ndio amani yetu.
Hebu jiulize, akina Paulo na Sila hawakuwa majambazi, hawakuiba vitu vya watu, walikuwa watu wema. Lakini Paulo na Sila waliwekwa gerezani. Walivyowekwa gerezani, kwa sababu hawakuwa na hatia yoyote, tunaona malaika walienda wakawatoa gerezani.
Amen.
Mtume Paulo alitandikwa fimbo. Biblia inasema alitandikwa fimbo 40 kasoro kimoja. Yaani Mtume Paulo alilazwa chini akatandikwa fimbo 39, yani 40 kasoro kamoja. Hakufanya kosa lolote, alikuwa anahubiri Kristo.
Sema amen.
Amen.
Kuna wakati alipigwa mawe. Mtume Paulo akapigwa mawe, akapigwa mawe kama mwizi, pigwa mawe, wakajua kama amekufa, wakaondoka. Baadaye akainuka, akajikung'uta namna hii, akaendelea kuhubiri Injili. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Waliteseka kwa ajili ya Injili. Wewe ni mhubiri, wewe ni mtumishi, wewe umeokoka, uwe ni mchungaji, uwe kuhani kama mimi, vyovyote vile, uwe askofu, vyovyote vile, usiyakimbie mateso ya Kristo.
Amen.
Itafute Injili. Fanya kazi ya Yesu. Katika Pasaka hii, fanya kazi ya Yesu.
Amen.
Tengeneza. Ndio maana kama kuna kipindi sisi wa Kristo tunachotakiwa kukifanya katika wiki hii, wiki ya Pasaka, inaitwa wiki ya Pasaka. Katika kipindi hichi tuache tu kwenda kununua mapilao na manguo, maana hayo ni ya kila siku. Masoda yapo tu, lakini angalia unachukua kitu gani, unafanya kitu gani kuwakilisha kwamba wewe unateseka kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Kwamba wewe umekubali kutesekea Injili, kwamba wewe umekubali kufanya mema kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Kupitia Pasaka hii, weka alama. Mwambie wenzako weka alama.
Weka alama.
Mwambie Pasaka hii weka alama.
Pasaka hii weka alama.
Mwambie tena Pasaka hii weka alama.
Pasaka hii weka alama.
Ya kwamba Yesu, mimi nakutesekea wewe, mimi nakuhangaikia wewe. Na baraka za Yesu zitashuka ndani yako, zitakuondolea mateso ya kibinadamu. Lakini mateso ya Yesu yanakufanya wewe kuogopwa na wachawi na shetani mwenyewe na mapepo yake na majini yake hayawezi kukaribia.
Amen.
Ruka juu, sema mateso ya Yesu yananipa ushindi.
Mateso ya Yesu yananipa ushindi.
Ruka juu tena, sema mateso ya Yesu yananipa ushindi.
Mateso ya Yesu yananipa ushindi.
Mateso ya kibinadamu yanaleta mauti. Mateso ya kimwili yanaleta mauti. Lakini mateso ya Bwana Yesu yanakupa ushindi.
Amen.
Sema mateso ya Bwana Yesu yananipa ushindi.
Mateso ya Bwana Yesu yananipa ushindi.
Ruka juu, sema mateso ya Bwana Yesu yananipa ushindi.
Mateso ya Bwana Yesu yananipa ushindi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu nisaidie.
Yesu.
Ee Bwana Yesu, mateso yote yameondoka.
Ee Bwana Yesu, mateso yote yameondoka.
Anza kuomba, futa mateso ya kibinadamu, mwambie Yesu mateso yako yanipe ushindi. Endelea kuomba wakati na sahihi. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu hai, mwenye uwezo na nguvu na mamlaka yote, ninatamka mema. Na huyu anayeniangalia kwa njia ya YouTube, anayeniangalia kwa njia ya WhatsApp, anayeniangalia kwa njia ya Facebook, kwa njia ya Twitter, kwa njia ya TikTok, natamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, mateso ya kibinadamu ninayafuta kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mateso ya Kristo yanakuinua, mateso ya kibinadamu yanaleta mauti. Ninafuta mateso ya kibinadamu yanayoleta uharibifu, yanayoleta mauti, yanayoleta hali ya udhaifu, ninafuta kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea mema, pokea kibali, pokea baraka, pokea kuinuliwa kwako. Mkono wa Yesu tawale juu yako, mkono wa Yesu kutendee mema, mkono wa Yesu kufanikishe, mkono wa Yesu kuinue kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu, ninaipokea injili yako, napokea injili yako, nakubali kutesekea injili yako, kulitangaza neno lako, kuweka ushuhuda wa Yesu, kutamka baraka, kutamka mema, kutamka kibali, kutamka nguvu, kutamka uweza kwa jina la Yesu. Ninaamuru baraka kwako, ninaamuru mema kwako. Yeyote anayetumikia injili, yeyote anayetangaza injili, yeyote anayefanya kazi Ya Yesu, yeyote aliyeitwa katika madhabahu ya uzima na amani, natamka ushindi kwake, natamka baraka kwake, natamka mema kwake. Sema imekuwa kwangu, nimefutiwa mateso ya kibinadamu, ninayakataa kabisa, hayatakuwa na nafasi katika maisha yangu. Mateso ya Yesu yananipa ushindi ya kushinda dunia hii. Mamlaka ya Yesu inatawala juu yangu kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi. Tumefika mwisho wa neno. Yesu.